Ijumaa tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa 11 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko sheni habari za michezo na burudani, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inasema wajelajela wagoma kuoneshwa mitaa da yaendeleza rekodi ya kutofungwa VPL. Habari nyingine nasema Yanga Sports Club Azam vitani. Morgan kucheza Olympic akiwa mjamzito. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 11 2019. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yalazimishwa sare uwanja wa Uhuru. Osemsi aimwagia sifa safi ya ulinzi Prisons. Na habari nyingine nasema Nandi aibuka na kitu kipya, Magufuli tena. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Tambo za Ndanda Yanga kuhitimishwa leo na Ngwanda katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Simba Prisons hakuna mbabe, maafande hao waendelea kushikilia rekodi ya kutopoteza mchezo msimu huu. Na habari nyingine nasema Samatta anukia Newcastle West Ham. Habari nyingine nasema Yanga Ndanda hapatoshi bara. Benzema asema mimi sio gwiji Madrid. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema ligi kuu kiboko Kagere huyu hapa. Ni Nurdin Issa Chona ambaye huwa akimshikilia mshambuliaji basi amwachie nafasi hata kupumua. Basi habari nyingine nasema Newcastle West Ham za muinda Samatta. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Simba ya kwama kwa Prisons. Habari nyingine nasema Samatta atakiwa Newcastle West Ham. Yanga Azam FC viwanjani leo. Siwezi kuachana na aina yangu ya kucheza, asema Sadio Mane. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Wasanii wajitosa kwa Mwakinyo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Mkwasa majaribuni Yanga. Na habari nyingine nasema Simba yashindwa kuvunja rekodi ya Prisons. Diamond Platnumz asema sina ubinafsi. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Ijumaa. Mkwasa majaribuni Yanga ni leo, Yanga ikishuka mbele ya Ndanda FC huko na Ngwanda sijaona, ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu kocha huyu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera aweze kutimuliwa ndani ya klabu hiyo ya wana wa Jangwani. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema Mkwasa aifumua Yanga, kikosi kitakachoivaa Ndanda hadharani, arejesha mfumo uliowaliza Ruvu Shooting 7-0. Na habari nyingine nasema Simba ya dunda kwa Prisons, walazimishwa suluhu uwanja wa Uhuru. Habari nyingine nasema Liverpool yampa dili Samatta, Son amzawadia Gomez bao. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Na habari nyingine nasema matajiri wamvuta Mwamnyeto Yanga, Luhende Haji Mwinyi vitani, Niyonzima naye atajwa. Habari nyingine nasema Odemba amshukuru Diamond Platnumz. Kwa lipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nancy akili usingizi. Na habari nyingine nasema Daniel James kupewa muda kwa kupumzika. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Bingwa katika ukurasa wa mbele. Na habari nyingine katika gazeti nasema Bayern Munich yamwekea fungu Arsene Wenger. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema Yanga asema mambo mazuri yatakuja tu, yuko Manchester United. Na habari nyingine nasema mzigoni, Bayern Munich yamwekea fungu Arsene Wenger. Conte ashangaa kikosi chake. Pogba mlangoni kurejea uwanjani. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho likiwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema mbele ya Kaburu Simba yatulizwa, Kagere, Chama na Ajibu chini ya ulinzi wa maafande. Kaburu waamsha mzuka, Simba wamwibua Zahera. Na habari nyingine nasema Mkwasa kazi anayo kwa Ndanda.
Na Premier League leo Ijumaa, Ndanda versus Yanga saa 10 kamili jioni na Ngwanda sijaona huko Mtwara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tambwe amtaja mrithi wa Zahera. Na habari nyingine nasema Zahera kafika milioni 114 Yanga, afichua madudu ya safari. Mwakinyo amwahidi JPM KO. Na habari nyingine nasema ligi kuu bara, Simba 0 Prisons 0. Baada ya Simba kuweza kukamatwa na Prisons na Kagere hapa akionekana katika habari picha akiwa amekumbatiwa ili asiweze kufurukuta, na kweli hakuweza kufurukuta katika mchezo huo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema Nox Ederson amweka Guardiola roho juu. Na habari nyingine nasema tetesi masaa juu kutoka ukurasa wa 7, watatu Chelsea mbioni kutimka Januari. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Ijumaa Sport lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Rooney aanza tizi dabi, Pique aanza kukata tamaa. Na habari nyingine nasema Liverpool versus Man City, wababa wa Premier wamekutana. Na gazeti Championi Ijumaa likipambwa na habari kubwa nasema Yanga kazi imeanza, Mkwasa afanya mambo, mikataba 8 ya mapro yapitiwa upya, panga lingine lapita, kamati ya fyekwa. Na habari nyingine nasema Samatta amefichua udhaifu wa Liverpool, Kaburu ashuhudia Simba ikishindwa ufupa wa Prisons. Kwa hasira za Yanga, Ndanda kazi mnayo. Gazeti la Championi. Na habari nyingine nasema Zahera asema narudi Tanzania kuifuata Simba. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa, likiwa ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla ya kuondoka, basi tutazame katuni chache tu zilizopo katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana hapa yuko anacheza tenisi. Sasa kama amempiga jamaa sehemu ambazo sio nzuri, jamaa akalia yala, wakati yeye anasema kitu na boksi. Huyo ni Mwagito. Na katuni nyingine ni ya katuni ya mzee baba, yeye akiwa na daktari hapa. Daktari anamwambia vipimo vinaonesha una gesi tumboni. Mzee baba anasema kweli? Daktari anamwambia ni kweli, tena tena inaonekana kutokea mara nyingi tu. Mzee baba anajibu anasema sasa unaweza kunitafutia mwekezaji, nataka niuze gesi yote. Daktari akabaki anashangaa tu. Basi katuni ya mzee baba ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Ijumaa njema.